Kwa majina ninaitwa Eda Charles, mimi ni trainer wa Infinix. Leo tuko tuna launch promotion yetu ya Note 10 series. Kupitia simu zetu tunazo mbili, tuna Note 10 pamoja na Note 10 Pro. Na kwa bahati nzuri simu yetu ilishinda Best Designing 2021. Ilikuwa na designing nzuri sana ambayo ni hizi hapa. Huu ndio muonekano wake. Kwa hiyo tutaenda kuangalia simu ina vitu gani nje pamoja na ndani. Hii ni simu yetu ambayo inajulikana kwa jina la InfinixNote10 Pro. Kupitia simu yetu imekuja ikiwa na features nyingi sana na features nzuri sana. Huu ni muonekano wetu wa mbele kama mnavyoona, na huu ni muonekano wetu wa nyuma. Ukiangalia hapa mbele simu yetu iko na kamera ambayo ni hii hapa. Sasa hivi tumeiweka katikati, inaitwa Centered Infinite O Display. Kupitia kamera yetu ina megapixel 16, maana yake ni kwa upande wa selfie utaweza kupiga picha yako na itatokea clear kabisa. Lakini kupitia simu yetu una uwezo wa kujibeautify wewe mteja wetu au mpendwa wetu, kama hutaki kuonekana una chunusi ama una vipele, unaweza ukatumia kupitia megapixel 16 lakini kwenye beautification. Lakini pia simu yetu iko na muonekano mkubwa, yani screen size kubwa. Tunapima screen size kutoka hapa mpaka hapa, tunapata 6.5 Full HD plus. Kwa ukiwa unatazama video ama ukiwa unapiga picha, simu yako inakuwa iko katika quality nzuri sana. Huu ni muonekano wa mbele kama nilivyosema. Ukiingia muonekano wetu wa nyuma ni huu hapa. Simu yetu iko na kamera kubwa sana. Simu yetu iko na megapixel 64. Hii ikiwa na maana kwamba unaweza ukapiga picha eneo kubwa sana na simu yako au picha yako ikatokea vizuri kabisa kwa sababu ya megapixel ya nyuma. Lakini pia simu yetu iko na zile supportive camera. Tuna supportive camera tatu. Yaani tuna bokeh ambayo inabeba megapixel 2, tuna megapixel nyingine 2 ni kwa ajili ya macro, lakini pia tuna megapixel nyingine kwa ajili ya AI lens. Hii tunaita artificial intelligence ama ubongo bandia. Ile megapixel 2 ambayo nilisema hiyo ina kazi ya kuweka bokeh ama kuweka blur wakati wa nyuma ukiwa unapiga picha. Kwa maana ikiwa na maana kwamba inafifisha ile background ya nyuma, ndio megapixel 2. Lakini megapixel nyingine hiyo lengo lake ni kwa ajili ya kukuza macro. Kwa utakapopiga picha itakuwa inakuza kitu in detail. Kwa utakuwa unaona vitu ambavyo vinapatikana hapo. Na ile megapixel nyingine ni kwa ajili ya kuweza kuweka artificial intelligence ama tunasema ubongo bandia. Kwa simu yetu iko na hivyo baadhi ya vitu. Ukifika ndani simu yetu iko na vitu vizuri zaidi. Simu yetu iko na processor kubwa sana ambayo tunasema ni G95. Hii ikiwa na maana kwamba G tunasema ni gaming experience, kwamba ni kwa wale watu ambao wanapenda kucheza game, ila sio game peke yake ambayo unaweza ukafanya kwenye simu yetu. Kupitia simu yetu unaweza ukadownload vitu ama unaweza ukacheza hiyo game ambayo tumesema. Hii lengo letu wote ni kuweza kuwarahisishia wateja wetu kwa ajili ya processor yetu. Ila pia simu iko na betri kubwa sana ambayo ni milliamps 5000. Tunasema processor ni kama ubongo wa simu ama ubongo wa kompyuta yoyote, lazima iwe na processor. Kwa kama processor ni kubwa, basi ina uwezo wa kutunza chaji kwa muda mrefu, kwa sababu kila application ambayo unakuwa ina run kwa haraka zaidi kwa sababu ya processor. Kwa betri yetu ni kubwa ambayo tunasema ni milliamps 5000. Pia simu yetu iko na storage kubwa sana ambayo unaweza ukahifadhi vitu vyako kupitia simu yetu. Simu yetu iko na GB 128 ikiwa na RAM 8. Hii ikiwa na maana kwamba wewe mteja wetu ama mpendwa wetu huwezi ukatafuta external memory kwa ajili ya kuweka kwenye simu yako, kwa sababu tumekuletea simu ambayo ina uwezo mkubwa sana ambao nimesema ni GB 128 kwa RAM ni 8. Simu yetu iko na kitu tunakiita OTG. Hii ikiwa na maana kwamba kuna wale watu ambao wanakuja kuulizia simu yetu kama iko na OTG, ambao tunasema ni USB connector. Wewe mteja unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuunganisha kwenye simu yako. Kupitia OTG unaweza ukachomeka flash ama ukachomeka mouse au kitu chochote au kifaa chochote ambacho kina support OTG. Pia simu yetu ni Android 11. Kama tunavyojua Android 11 ikija inakuja ikiwa na features nyingi sana na features nzuri ambazo wewe mteja wetu una uwezo wa kuzifurahia. Kupitia Android 11 tunapata kitu tunakiita peek proof ama X proof. Hii unaipata ukishusha screen yako. Kwa una uwezo wa kubadilisha wewe mteja wetu screen yako ikabadilika na kuwa rangi nyeusi. Kwa utabonyeza screen yako yote itabadilika hapa, kioo kitakuwa cheusi. Pia ipo na X proof ama ndio hiyo nimesema Peek proof. Pia ipo na theft alert.
Kwa wewe mteja wetu utakuwa na uwezo wa kuseti alarm kwenye simu yako wewe. Kwa utakapochomeka hapa, mtu akichomoa simu itakuwa inapiga kelele. Hiyo tunaita theft alert. Kwa hii ni upande wa Note 10 Pro kama hivi mnavyoiona. Na hizo ndo baadhi ya features ambazo zinakuja zikiwa na simu yetu. Hapa kwingine nimeshikilia Note 10 kama nilivyowaambia, tutakuwa na simu mbili, tutakuwa na Note 10 Pro, tutakuwa na Note 10. Huu ni muonekano wetu wa mbele, huu ni muonekano wetu wa nyuma. Kupitia kamera, simu yetu iko na kamera kubwa ambayo mbele pia ni megapixel 16. Kupitia hii megapixel 16, unaweza ukapiga picha vizuri kabisa. Hivyo basi, nyinyi wapendwa wetu, wateja wetu, mfike katika maduka yetu yote ya Infinix kujipatia simu yetu ambayo iliyoko nchini kote Tanzania. Lakini pia tuna maduka yetu mawili elekezi ambapo ni hapa Mlimani City ama kufika China Plaza pale. Kwa wewe mteja mpendwa wetu yoyote ambao unapenda Infinix ama unatamani kutumia Infinix, ukaribie katika maduka yetu. Karibuni sana Infinix, and the future is now. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Winifrida Chumi, ni meneja mauzo wa Infinix Dar es Salaam, lakini kwa sasa pia ni meneja wa promotion ya Note 10 series, ambapo leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua promotion yetu kubwa ya simu yetu pendwa, simu nzuri iliyo bora zaidi kuliko simu zote ambazo tulishai kuziona au kuzisikia. Promotion yetu itaanza leo tarehe 8 mpaka tarehe 25. Kwa hiyo ni promotion itakayokuwa ina wiki mbili. Kwa hiyo mteja wetu fika katika maduka ya Infinix yote uweze kujipatia simu ya Infinix Note 10 pamoja na Note 10 Pro, uweze kupata zawadi mbalimbali ambazo tuko nazo. Tuko na zawadi nyingi sana ambazo ukinunua tu simu yetu unapata papo kwa papo. Tuna zawadi kama za chupa za Infinix, tuna zawadi za vikombe vya Infinix, kuna zawadi za power bank, lakini pia tuna zawadi ya PS5 kwa wale wapenda games. Kwa mteja ukinunua Note 10 na Note 10 Pro unaweza kupata zawadi ya PS5. Lakini pia kwa sisi tunaopenda movies, kuna movie ticket nyingi sana ambazo zinapatikana endapo mteja wetu utanunua kwenye kipindi hiki cha promotion, utanunua simu ya Note 10 au Note 10 Pro. Duka lolote lile Tanzania nzima promotion hii inafanyika. Kwa mahali popote pale nenda kaulizie simu ya Infinix Note 10 pamoja na Infinix Note 10 Pro. Asanteni sana.
Asante sana.